Labda kwa mtazamo wako, albamu hii ya Harmonize itafika wapi?
Hii labda inaweza kafika Chitoholi labda.
Ati?
Chitoholi labda. Chitoholi sawa sawa. Inaweza kafika wakaisikiliza wakaiangalia.
Hii albamu hii.
Nyumbani kwao kule. Nyumbani kwao Chitoholi inaweza kafika hii. Kalime korosho huko. Kalime korosho huko. Hakuna msanii mule. Hakuna msanii mule. Unaangalia PTV Tanzania, the best number one. Yep.
Albamu itafika wapi ya Harmonize Konde Boy Made for Us?
Sinza makaburini.
Ati?
Sinza makaburini.
We.
Hii album ikienda mbali, Sinza makaburini. Poor promotion, poor album. Poor. Na amepata pua, ameangukia pua. Pua Konde, pua kila kitu. Pua.
Mzee wa Mioshi.
Mioshi, tumbaku tu. Anachokijua yeye ni kukohoa tu.
Ati?
Anachojua kwenye mziki ni kukohoa.
Yoyo.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana, jambo ambalo limenifanya nimtafute Bakari ni kuzungumza kuhusu albamu ya mwanamuziki Harmonize. Tumeona bwana albamu ya Harmonize imezungumziwa sana kwamba albamu imebuma. Nikasema nimtafute mshikaji hapa anazungumziaje kubuma kwa albamu ya Harmonize. E bwana, vipi?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Bomba bomba.
Nyama mwingi.
Tupo fresh. Albamu aliotoa Hamo kwa sababu ya kuua tu albamu ya Mbosso kwamba aishushe, basi ya kwake ndio imeshuka zaidi.
We.
Ya kwake ndio imeshuka zaidi, kwisha habari yake yani.
Albamu imebuma.
Albamu imebuma kulingana na nyimbo anazozitoa sasa hivi.
Made for Us.
Yaani kama na akili timamu ilitakiwa kwanza aangalie kwamba Mbosso albamu yake itatoka na itasimamaje, itakuwa vipi. Yaani hata kama one week iishe, sawa, baada ya wiki moja ndio itakiwa na yeye aingie kwenye statement ya kusema nataka kutoa albamu yangu mimi pia, sawa. Lakini wiki imekwisha ama wiki mbili sasa, anajifanya kwamba tarehe 28 anapotoa albamu yake Mbosso, sawa, na yeye Hamo anakwambia na mimi nataka kutoa albamu yangu. Sasa kwisha habari yake, angalia ni viewers wangapi wameangalia albamu ya Hamo, ni wangapi? Alafu kitu kingine ambacho mimi nazungumza kwamba Hamo anajichanganya, anajifanya nyimbo anazozitoa eti anazungumza Kiingereza. Wewe unakaa Ulaya, wewe unakaa wapi? Nigeria? Hata wa Nigeria wenyewe wanachanganya Kiingereza, wanachanganya na lugha ya kwao. Sawa? Yeye anakwenda kukaa anasema mimi nafuta swala la kuzungumza Kiswahili, mimi nitakuwa sitoi nyimbo ya kuzungumza Kiswahili. Wewe unatoa nyimbo ya Kiingereza hapa Tanzania, kuna Waingereza, kuna watu wanaojua Kiingereza, raia wa Tanzania wanazungumza Kiswahili, wanazungumza Kiingereza. Hivi wewe una akili timamu? Wewe unajichanganya, unakwenda kutoa nyimbo kwa Kiingereza, nyimbo zinakuwa mbovu.
My way.
Nyimbo zinakuwa mbovu, hamna kitu. Hata atasikiliza nani? Ataangalia nani?
Hivi kuna collab ndani yake humu?
Hakuna collab hata moja. Nani atafanya naye nyimbo? Kwa sababu sasa wewe unakwenda kumtafuta Mnigeria, sawa? Unakwenda kumtafuta, una hela ya kumlipa? Kwa sababu Mnigeria ili uweze kufanya naye collab ya aina yoyote lazima umlipe pesa.
Money.
Lazima umlipe money, big money, not small money, big money, too much money. Sasa wewe huna hela, unakwenda kusema kwamba unataka kufanya collab na msanii ambaye ni mkubwa. Msanii mkubwa lazima umpe fedha, fedha nyingi, sio 200. Kwamba nyimbo anazozitoa sasa hivi hazina mbele wala nyumba, nyimbo mbovu, nyimbo ni mbovu, na ndio maana unaona watu hawahangaiki nazo.
Kwa hiyo hujaguswa kabisa.
Hakuna mtu aliyoguswa na nyimbo ambazo zitoa Harmonize. Harmonize nyimbo anazozitoa sasa hivi nana aguse nazo? Kwa sababu ukija kuangalia wanaoziangalia ni wangapi, viewers ni wangapi? Tunaangalia kwamba ni watu wangapi wanaoiangalia kwenye TV na kuisikiza kwenye redio. Then ni hao ni umo tu yani. Sasa kitu kama hicho anatafuta ushindani baina ya yeye Hamo, sawa, na Mbosso, anatafuta ushindani. Sasa ushindani huo ndio unaompiga chini, ndio unaomshusha zaidi.
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi anashindana na Mbosso.
Anashindana na Mbosso, hawezi kushindana na star mwingine. Na Mbosso anashindana naye, then hawezi kushindana na Mbosso na wala hawezi kushindana na Zuchu. Sasa wale ambao yuko nao kwenye Konde Gang, sawa, kama wanamshauri vitu alafu hawasikilizi, ndo anapiga chini, ndo anashuka.
Kwa hiyo jamaa anakwenda kushuka sasa hivi kwenye muziki.
Anashuka, asishuke. Sio aishashuka kwa sababu tunaangalia kwamba interview, tunaangalia kwamba collab ni amefanya collab na nani? Nyimbo anayoitoa ni nyimbo ya aina gani? Iko vipi na power vipi? Watu wanaisikiliza vipi? Wanaangalia vipi kwenye TV au kwenye redio wanaisikilizaje? Hamna kitu. Sasa kama watu hawazisikilizi nyimbo zako unazozitoa, then unajua hazina power.
Na unatoa nyimbo mbovu. Sasa kama unatoa nyimbo mbovu itakuwa na move kwako? Haiwezi kuwa na move. Mimi siamini kama inakuwa inasikilizwa na watu.
Labda kwenye hii album jamaa angefanya kitu gani ili album iweze kwenda mbali?
Yani kama angekuwa na akili timamu, yuko okay, yuko safi. Sawa. Mimi naamini kabisa kwamba angesubiria kama wiki moja ama wiki mbili au hata mwezi, akaangalia, sawa, huyu bwana katoa albamu yake, then tumsubirie kwanza, sawa, tuangalie, sawa, itakuwa na move kiasi gani, then mimi navuta wiki mbili tatu na mimi nitoe albamu yangu, sawa. Lakini yeye anataka ushindani tarehe 28 na yeye anakwenda kutangaza tarehe 28 kwamba anatoka kutoa collab. Sasa yuko kutoa albamu. Sasa kutoa albamu kuisha habari yake. Kuisha habari yake, hamna kitu babu.
Albamu hii.
Albamu hii ya Hamo hamna kitu.
Labda kwa mtazamo wako, albamu hii ya Harmonize itafika wapi?
Hii labda inaweza kafika Chitoholi labda.
Ati?
Chitoholi labda. Chitoholi sawa sawa. Inaweza kafika wakaisikiliza wakaiangalia.
Hii albamu hii.
Nyumbani kwao kule. Nyumbani kwao Chitoholi inaweza kafika hii.
Albamu ya Harmonize.
Lakini sio Dar es Salaam wala sio Morogoro wala sio Mbeya wala sio Iringa wala sio Dodoma wala sio Kigoma huko, hakuna.
Hawajakusikia. Unasema albamu ya Harmonize?
Inaweza kafika Chitoholi labda. Chitoholi nyumbani pale wanaweza kaisikiliza na kaiangalia. Lakini sio eti inaweza kafika Morogoro, ikafika Dodoma. Hakuna kitu kama hicho.
Albamu hii itafika Chitoholi tu.
Chitoholi sawa, inaweza ika move, ikaangaliwa na ikasikilizwa. Lakini mimi siamini kama inaweza ikasikilizwa sehemu zingine kama Morogoro ama Dodoma ama sehemu nyingine ambayo ni tofauti na mkoani kwao. Kwao sawa, Chitoholi sawa, Mtwara huko inaweza ikafika.
Lakini jamaa yeye anajisifia sana kwamba jamaa albamu yake imefika mbali.
Imefika mbali wapi? Na watu wangapi wameiangalia? Mimi siamini kama kuna watu wangapi wameiangalia, kwa sababu watu wanaonekana kabisa kwamba kwenye mtandao inaonekana kabisa, YouTube inaonekana kama imeangaliwa na watu 100,000. Watu 100,000 utasemaje? Utasema kuna watu hapo? Hamna kitu. Kwa hiyo Chitoholi sawa, inaweza watu wakahangaika nayo, wakaiangalia, wakaidansi kidogo, lakini sio kwa Dar es Salaam, sijui Morogoro, sijui Mbeya, sijui Iringa, hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo Harmonize aenda kajifunze wapi sasa ili muziki ufike mbali?
Sasa mimi nitazungumza sawa, aende kajifunze kwa Mbosso. Mbosso atamsaidia kutoa nyimbo kali, nyimbo ambazo zinasikilizwa, nyimbo ambazo zinaangaliwa. Sawa? Yaani mimi naamini kabisa kwamba akienda kwa Mbosso, akienda kumuomba Mbosso amsaidie kutoa baadhi ya nyimbo, okay, anaweza katoa nyimbo kali. Sawa, Hamo uende kwa Mbosso ukajifunze mziki.
We.
Uende kwa Mbosso ukajifunze mziki. At least unaweza ukatoa nyimbo ambazo zinasikilizwa na zinaangaliwa na watu.
La sivyo, la sivyo.
La sivyo unapiga chini kabisa, unarudi kuanza zero. So one, zero, zero. Kwisha habari yako.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba mwaka 2023 Harmonize hatasikika tena kwenye muziki. Wewe unaizungumziaje hii?
Yawezekana kapotea. Yawezekana anapotea. Hii ndio mwanzo wa kupotea.
We.
Hivi ninavyokuambia, Hamo anaweza kapotea kabisa, asisikike kabisa.
Jamaa anapotea kabisa kwenye muziki.
Anapotea kabisa, Hamo akapotea kabisa, asisikike kabisa kwenye muziki, asisikike. Kwa sababu kwa nyimbo anazozitoa, mimi nimesema anapotea. Anapotea kabisa, kimya. Hakuna atakayemsikiliza kwa sababu nyimbo anazozitoa hazina mbele wala miguu, hazina mbele wala nyuma. Sasa kama hazina power kuna nini? Na nataka chini aanze kwa sababu mimi naamini hata wale ambao walikuwa wanamtolea mawazo, wanampa mawazo, toa nyimbo hii, usifanye hivi, toa nyimbo hii, hii achana nayo, hawasikilizi. Yeye anakuambia mimi ndio tembo, mimi ndio big, mimi jeshi. Hiyo ndio kwisha habari yake. Kwisha habari yake. Tunakoendea 2023. Kwisha habari yake. Sidhani kama atakuwa anasikika. Sidhani.
We.
Kabisa sikwambii uongo. Kabisa sikwambii uongo. Yes, amewaburuza wasanii wa kwake ambao alikuwa nao ameweka pembeni. Sasa ili aweze kupambana, aweze kusimama. Sasa kama ni albamu ametoa, albamu yenyewe imekwenda kuwa ametoa albamu mbovu. Kuna nini? Hakuna albamu mule babu. Hakuna albamu mule na hakuna nyimbo ambayo inawastua watu, ambayo ina move kwamba sasa ipambane na Hamo na Mbosso. Anapambana na Mbosso. Nenda kwa Mbosso kajifunze mziki. Nenda kwa Mbosso akufundishe mziki. Akwambie toa nyimbo hii, toa hii, toa hii, at least unaweza kusimama. Lakini vinginevyo kuisha habari yake.
Mzee wa korosho.
Kalime korosho huko. Tena ikiwezekana akalime korosho, akaongeze miti ya korosho huko, alime korosho, kuisha habari yake. Hamna kitu. Hamna kitu. Hakuna nyimbo anayoitoa ambayo ni nyimbo ambayo iko move. Watu wanakaa wanaisikiliza, wanaiangalia kwenye TV. Hakuna kitu. Nyimbo kama hii ipatikane wapi? Hakuna nyimbo, mimi sijawahi kuiona.
Kwa hiyo huja download kabisa albamu hii?
Siwezi kudownload albamu ya Hamo.
Hujapakua?
Nitapakua albamu ya Hamo wakati nyimbo zenyewe mbovu. Nyimbo hazina kichwa wala miguu. Nyimbo zingine ili ziwe na move, at least anamponda Diamond.
Anamponda Diamond. Sasa unamponda Diamond ili watu waweze kuiangalia, waweze kuisikiliza ili viewers wawe wengi au? Ili upate viewers wengi umponde Diamond. Ili upate wewe Hamo viewers wengi umpande Diamond. Lakini usipomponda Diamond viewers wewe usipomzungumzia Diamond viewers hakuna kabisa. Hakuna kabisa, nani anayeangalia?
Kwa hiyo jamaa viewers anaopata lazima mponde Mondi.
Yani ili Hamo apate viewers wengi anamponda Diamond. Anamzungumzia Diamond kwenye wimbo wake ili apate viewers wengi. Sasa kuna nini hapo? Kuna nyimbo hapo? Sio kushuka. Yaani ndio kwanza nashuka, atashuka kabisa ifikapo 2023 24. Hamna kitu tena. Hakuna msanii mule. Msanii mule hakuna, hakuna msanii eti kuna msanii anaitwa Hamo, hakuna msanii mule.
Nashukuru sana kwa maoni yako.
Haya, poa poa.
Bwana huyo alikuwa ni Bakari, amezungumza mambo mengi kuhusu albamu ya Harmonize. Jamaa anasema kwamba albamu ya Harmonize imebuma. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe unaweza kuachia maoni yako hapo chini. Umeonaje albamu ya Harmonize imebuma ama imefika popote pale? Kwa sababu kila mtu ameona albamu ama ameona albamu ya Harmonize. Kwa hiyo unaweza kudondosha comment yako hapo chini, umeonaje albamu ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, maarufu kama Jeshi, au sio?
Unaangalia PTV Tanzania, the best number one. Yep. Unaangalia PTV Tanzania, the best number one. Yep.
Kwa mtazamo wako albamu hii itafika wapi? Nipe busara zako Mr. Pimbi.
Albamu itafika wapi?
Albamu itafika wapi ya Harmonize Konde Boy Made for Us?
Sinza makaburini.
Ati?
Sinza makaburini.
We.
Hii albamu ikienda mbali Sinza makaburini.
Mzee wangu kama nashangaza umma hivi.
Sishangazi umma, nakwambia hii album Made for Us Harmonize ikifika mbali ni hapo Sinza makaburini, inafia pale pale kuishi na hii. Poor promotion, poor album. Poor. Na amepata poor, ameangukia poor. Poor Konde, poor kila kitu. Poor.
Mzee wa mioshi.
Mioshi, tumbaku tu. Anachokijua yeye ni kukohoa tu.
Ati?
Anachojua kwenye mziki ni kukohoa.
Yoyo.
PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?